Salama, salama. Ambia moyo wangu salama. Oh, salama, salama. Ambia moyo wangu salama. Oh, ni salama. Salama, salama. Ni salama rohoni. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote amenijulisha, ni salama rohoni. Salama, salama, salama rohoni. Makatara. Ni salama rohoni. Inua mikono yako, ambia tu moyo wangu, naomba Bwana, mimi ni salama, ni salama katika mambo yote. Roho yangu yaona usalama ndani yangu. Make a just a declaration to the Lord. Rikabaganda labazika. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, amenijulisha ya kwamba mimi ni salama katika mambo yote. Bwana, niko salama. Region yetu iko salama. Tunaombea kwamba region yetu na makanisa yetu yatakuwa salama. Yatakuwa salama, yatakuwa salama. Yatakuwa salama kutoka leo. Yatakuwa salama kutoka leo. Yatakuwa salama kutoka leo. Bwana, tutakuwa salama. Tutakuwa salama, tutakuwa salama. Hata kama tumeteswa sana, hata kama tumeingiliwa sana, hata kama tumehangaishwa Bwana, kutoka leo tutakuwa salama. Jitangazie kuwa salama siku ya leo. Jitangazie tu kuwa salama. Oh. Nionapo amani kama shwari, oh, shalabalabazika. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameniona unyonge wangu, amekufa kwa roho. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo. Kristo ame unyonge wangu, amekufa kwa roho. Father, I give you praise. Father, I give you praise. Father, I give you praise. Though tumeteseka na kuteswa na shetani, tumeteswa na shetani, Bwana, tumeteseka, lakini kwako tunajua tuko salama. Nitajipa moyo hata kama tumeteswa. Rakatarasa. Wandugu na wadada, tumeteswa sana na shetani. Shetani ametutesa, ametesa makanisa yetu, ametesa watumishi wa Mungu sana, lakini leo tuko salama. Leo tunapokea amani. Leo tunapokea amani. Thank you, Lord. Father, I give you praise. For the moment I will stand here. Tutapata amani. Tutapata amani Bwana. Tutapata amani. Katika region hii Baba, tuomba amani yako. Kwa makanisa yetu, tutokapo hapa, tutoke na amani yako. Tutoke tu na amani. Tuwe salama. Tuwe salama. Tuwe salama. Hatutakufa kabla ya wakati. Hatutagonjeka kabla ya wakati. Hakuna kanisa litafungwa. Hakuna mchungaji atapata matatizo. Tutakuwa salama. Mikononi mwako tutakuwa salama. Bwana, tutakuwa salama katika mji huu. Katika region hii tutakuwa salama. Katika huduma hii tutakuwa salama. Waliokimbizwa wapate amani, wawe salama kutoka leo Bwana. Walioteswa na shetani, Bwana ukemee shetani leo. Malabozi ribaganda. Oh, ribaganda rebozina. Bwana, tunaomba tuwe salama. Dunia imejaa vita, shetani ametuinukia pande zote, lakini leo tunaomba tuwe salama mikononi mwako. Watoto wetu wawe salama, huduma zetu Bwana ziwe salama. For your own glory, Father. Oh, shalalabasata. We give glory to the Lord. Father, I give you, Lord, for your praises. We give you honor for this moment I will stand in this altar. I honor your name, Lord. Thank you because I've not come in this altar to preach another time, but today you have given me this opportunity. Bless your servant. Bless the family. Bless the leaders in this church. And all the members, bless them, Lord. And also in this region, I declare that it's blessed. Lord, thank you for lifting me at this time, Lord, for your own glory. May you receive all the praise. In Jesus' mighty name. Somebody say a bigger amen. Tupigie Bwana makofi mazuri. Amen. Naomba tuketi katika jina la Yesu. Let's sit down. Because of our time, you can sit down. Tuwapigie praise and worship makofi. Amen. Let's also appreciate the praise and worship and the choir. Amen. Thank you. You are very smart. The Lord bless you for the good job you are doing. Let's also appreciate Pastor Amai and the mom. Amen. Thank you for inviting us here and allowing us to be here. Watumishi wote wa region hii, let's appreciate them. Thank you. Kwa sababu ya kukuja. Amen. Bwana asifiwe sana. We thank God for the grace. Na washirika wote tuwapigie makofi mazuri. Just clap for your neighbor. Amen.
Alafu umsalimie, mwambie thank you for coming. Mwambie tu asante kwa kuja tu. Ungenisaidi kukaa, lakini thank you very much. Hallelujah. I'm humbled to see every one of you. I am grateful ya kwamba the next time Pastor Wamai pengine tukikuja hatutatoshea. The next time you are coming hatutatoshea. Tunaanza mfumo ambao hautazimwa na mtu. Hey, hallelujah. Look at your neighbor, mwambie neighbor kile kinaanzishwa hakitazimwa. Bwana asifiwe. Are we together? Angalia jirani, mwambie hatuachani, tunatembea pamoja kwa jina la Yesu. Hallelujah. Are we together? Can somebody shout to the bigger amen? Amen. Hallelujah. I'm happy to see ya kwamba kuna mfumo tumeachilia. Na ninashukuru ya kwamba tulikuja Ruiru, tulikuja Kimbo kwa njia kubwa. Amen. Na tukawa ya kwamba tumeanzisha region yetu officially the last month, na sasa tumeanza mkutano wa kwanza katika bypass. You are blessed. Na watu wa bypass wamebarikiwa katika jina la Yesu. Naomba kutoka leo mkuwe mbele. Hivyo tumeanza na nyinyi, mkuwe mbele katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na msiwe aliyokuambiwa ya kwamba walikuwa mbele wakakuwa wa nyuma. Tunaomba mkae mbele. Are we together? Hey, touch your neighbor, mwambie neighbor you are blessed and you look good. And next time I want to see you better than the way I've seen you. Si muangalie vizuri kama utakaa naye next time umwambie sikukuona, nataka kuona ukiwa umeongezeka na kana kuona uko sawa. In the name of Jesus. Hallelujah. Kwa neema ya Mungu nikawa overseer, kwa neema ya Mungu nikawa ya kwamba nimefika hapo nimefika. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna vitu ambavyo you don't expect coming very fast, but I thank God zimekuja wakati kama huu. Bwana asifiwe sana. And I want to assure you by the grace of God, ile neema imekuwa juu yangu itafanya kazi juu ya kila kanisa. Unless utakataa. Bwana asifiwe sana. Lazima hiyo neema ifanye kazi juu ya kila kanisa katika jina la Yesu. Hallelujah. Simpokee hiyo neema katika jina la Yesu. Simpokee hiyo neema ya kuinuka kutoka leo. Tuanze kujenga makanisa makubwa, tuanze kupaki magari mpaka inakosa parking. Kutoka siku ya leo tukienda mahali watu wanauliza ni akina nani hao. May you receive the grace in the name of Jesus. Somebody shout a bigger amen. Amen. Tunashukuru ya kwamba tuko hapa na tunashukuru ya kwamba Mungu ametusaidia tumefika hapa na tunaanza mfumo mpya, tunaanza region hii yetu. Bwana atukuze sana. Kwa hivyo ukirudi kanisani kwenu mwambie next time don't miss. Unaambia watu wasifanye nini? Wasimiss, kwa sababu hii mkutano si kama kanisa ya kwenu. Hiyo ndio tofauti. Angalia jirani yako mwambie hii kanisa si kanisa ile ya kwenu. Hii iko na neema yake. Bwana asifiwe. Hii iko na nini? Na neema yake. Amen. Na ile neema iko hapa inaitwa corporate grace ama corporate anointing. Kwa sababu tumekubeba anointing nyingi. Hawa watumishi wako na anointing nyingi. Hata wasipohubiri watu wakae hapo, mafuta inaanza kutiririka kwa watu. Bwana asifiwe sana. Neema inaanza kufanya kazi. Bwana atukuzwe. Kwa sababu hivyo ndivyo Mungu ameamuru. Hallelujah. So we bless the Lord. Let's clap for God in Jesus' name. I want to bring my wife. Tumpigie mke wangu makofi mazuri ya kuje. Tukiwa hivyo sasa CFF tusimame wote, CFF Kimbo tusimame. Let's all of us stand, all the CFF Kimbo tusimame. Wow. Wamekuja wengi. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Tunaomba tuketi, hawa wasiketi sasa. Naona kuna leaders. All leaders wasiketi. Leaders wasimame tu, all leaders. Leaders wote in every department. Hao ndio leaders. Huyu ndiye chairman wa church. Tumpigie makofi mazuri chairman, fanya hivi. Huyo ndiye chairman. Tuko na Minister Irongo, tumpigie makofi mazuri. Tuko na Minister Paul, tumpigie makofi mazuri. Tuko na one of the members of the development, tumpigie makofi mazuri, anaitwa Richard. Amen. Anafanya harusi mwaka huu, tumpigie makofi mazuri. Tuko Kuna the leader of the protocol kanisani kwetu, Pastor Irene, utakuwa pastor siku moja. Nasikia mahali nimesemea. Haya, tuko na leader of the usher, Stephen Wanjao, he's my brother, tumpigie makofi mazuri. Kuna Collins ni Sunday school, tumpigie makofi mazuri. Amen. Tuko na leader of partners, tumpigie makofi mazuri. Choir, tuwapigie makofi mazuri. Kuna praise and worship, inua mkono, na hao wote ni wa praise and worship, tuwapigie makofi mazuri. The Lord bless you. See, let's appreciate them in Jesus' name. Na niko na my dear wife here, tumpigie makofi mazuri. Thank you. Welcome. Amen. Salimia watu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living Lord. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yangu. Bwana apewe sifa. Nashukuru kuwa pahala hapa, Reverend Wamai na Mrs. Wamai, nawapenda sana. Bwana apewe sifa. Siku moja, wacha niseme hii juu imenijia hapa, ya kwamba watumishi, siku moja kulikuwa na mkutano, lakini walikuja kwangu kwa nyumba. Na nilishukuru Mungu kwa sababu walitabiri mambo ambao ninayaona. Kwa hivyo kanisa hili mko na watumishi. Bwana apewe sifa. Na kile walitabiri nilianza siku hiyo kujua na nikaanza kukifanyia kazi. Bwana apewe sifa. Na najua very soon Mungu ataenda kutenda. Mbarikiwe sana hata kwa sababu ya mwaliko. Pia ninashukuru sababu ya wachungaji wa region hii. Tuko katika Kiambu Diocese. Unajua hii kitu inaleta matatanisho. Bwana apewe sifa. Tulikuwa Kiambu Nairobi Diocese. Mtu anaulizwa wewe ni wa diocese gani, anashindwa. Kwa sababu tuko katika Kiambu Diocese na sasa tuko katika Ruiru Region. Bwana apewe sifa. Si tumeelewa vizuri? Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba wherever unity, God commands blessing. Na mara mingi huwa tunakosa baraka za unity kwa sababu ya kutenganisha, kwa kujitenga tu. Shetani ana make sure hizi blessing hazitafikia wachungaji. Bwana apewe sifa. Na wachungaji ndio taa ya mji. Bwana apewe sifa. Lakini unakuta ya kwamba shetani ana make sure anakuonyesha wewe kaa kando usiende. Bwana apewe sifa. Shughuli zinakuja sababu anaelewa ya kwamba kitu kimoja tu kitaleta excuse. Lakini siku ya Jumapili inakuanga imetengwa kwa kufanya kazi ya Bwana. Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu leo hii tuko katika hii region. Mungu atusaidie. Bwana apewe sifa. Kwa maana Mungu haeti achilia baraka na wenye kuachiliwa baraka hawajajisikia. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ni juhudi zetu kufanyia kazi na kulipa gharama. Kazi yote haina gharama, haina baraka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba wachungaji walio hapa, washirika ambao tumefuata wachungaji, tuko na imani ya kwamba watatufikisha katika baraka za Bwana. Bwana apewe sifa. Nimeshukuru sana kuwa hapa na nina imani ya kwamba this day will never be the same again. Na siku ya leo ningetaka hata wewe uende uandike diary ya kwamba a time when I was in bypass, na inaitwa Rehoboth, Mungu alinifanyia hii. Si ukuwe unakubali tu neno likiachiliwa tu unakimbia nalo. Na unakimbia na hili neno likawa moja ya shuhuda zile utazitoa maishani. Sitafanya watu walio huko nje wajue kuna Mungu aliyo kanisani. Bwana apewe sifa. Na kuna amani katika kanisani, kuna kufunguliwa, kuna kuwekwa huru. Si tuwe tunatangaza neno la Bwana na ili tufanyie kazi sisi. Juu watu wa kule nje ukimwambia anaokoka na kwanza na kuangalia wewe kwa sababu ya vile ulivyo. Bwana apewe sifa. Si tubadilishe hii hali because of the power of the word of God. Bwana apewe sifa. Pia Bwana wabariki, watende mema. Nimefurahi kuwa hapa na Mungu awatende mema.
Amen. Let's appreciate her. Thank you very much. We thank God. Nashukuru ya kwamba Pastor Koherethu nampenda sana. Nashukuru ya kwamba Mungu amemsaidia na tuko katika region moja. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na amenisaidia sana siku nyingi, hata wakati nilikuwa kijana. Nikamwambia nitakuwa ninahubiri na yeye nikienda kila mahali. Pastor Koherethu ndiye alininunulia kiatu ya harusi tukiwa na mke wangu. So huyo mtumishi ni wa amani, ni wa maana sana katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na tumetembea na yeye safari pamoja na watumishi kwetu ni Nyahururu. Amen. Na nitwarĩrĩire thĩna mũno.
Watu wana Pastor Sara, nakumbuka nikiwaletea maziwa siku hizo. Twathirukaga iria na baithikiri na my father, so kila mtu alikuwa na siku yake ya kuzungusha maziwa. Na so Pastor Koherethu alikuwa ameandika mwezi tunawaletea lita moja o muthenya lita ĩmwe kila siku lita moja. Uliza jirani yako, wewe lita moja unakunywa siku ngapi? Wanakunywa that whole day mpaka kesho nini? Kesho asubuhi nawaletea lita ingine mo. Siupigie Bwana makofi kwa sababu hapo ndipo tumetoka. Si umeona hawa watu wametoka mbali? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nawashukuru sana, Mungu wetu aweze kuwabariki. Kwa dakika zile niko nazo, sababu nataka tuombe. Nguvu za Mungu zitashuka, kuna watu watapokea miujiza. Kuna watu mbingu zao zitafunguka. Bwana asifiwe sana. Na ninaamini ya kwamba our life will never be the same again in Jesus' name. Are we together? In the book of Zechariah chapter number I'm not very good in doing the introduction, so unaniwia radhi, so unaweza kuta nimesahau mambo mengine na najifunza hizi mambo. Zechariah chapter number 3. Kitabu cha Zakaria chapter number 3. Thank you Lord. Biblia inasema ya kwamba kisha mstari wa kwanza, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana na yeye. Bwana asifiwe sana. Mwathani Yesu, niko hapa kuambia ya kwamba kuna shetani amesimama mahali, na shetani huwa anasimama ili kuzuilia wewe kuendelea kwako. Are we together? Bwana asifiwe sana. Mwathani Yesu. Biblia inasema ya kwamba Zakaria alikuwa kuhani. No matter ya kwamba alikuwa kuhani, shetani alisimama. Amen. Nilipokuwa ninafikiria juu ya hili neno, huo wimbo uliingia ndani ya moyo wangu sana. Na nikawa ya kwamba nausikia unaimba ndani yangu. Na nikaanza kuuliza Mungu, ni nani hawa walioteswa? Mungu akanipatia hii maandiko ya kwamba shetani amesimama. Amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika. Kwa hivyo kuhani alikuwa mbele ya malaika. Bwana asifiwe sana. Mwathani Yesu. Malaika alikuwa nyuma yake. Akasema ya kwamba naye shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana na yeye. Bwana asifiwe sana. Mkono wa kuume, naomba ushike aliye karibu, kushike mkono wake wa kuume. Shika yeye mkono wa kuume, ushike yeye. Usishike left, ushike right. Kwa hiyo ushike right yake ya huyo your wife. Na yeye ashike mkono wako wa right. Ushike right, right ni hii yako. Yako sasa ashike right. Bwana asifiwe sana. Ukishika right ya mtu yote kwa maisha, umeshika vitu zake zote. Ukimwambia amke hawezi amka. Ukiambia your wife amke hawezi amka. Utamvuta. Ni kweli ama sio kweli? Mwambie aandike. Si unaandika na right, si uandike na left. That is how the devil does to us. Amesimama katika mkono wako wa kuume ashindane na wewe. Bwana asifiwe sana. Naweza achilia jirani yako. Ukiambiwa ufungue hata maji na left, hata ufanye kazi na mkono wa left, kama hauna uzoefu wowote hauwezi fanya chochote. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba alikuwa kuhani. Kwa hivyo Joshua hata ingawa alikuwa kuhani, shetani alisimama mbele yake kushindana na yeye. Bwana asifiwe sana.
Wakati wowote shetani amesimama kushindana na wewe. Tuangalie mstari wa pili. Taongea tu kwa kifupi tu. Bwana akamwambia shetani, Bwana akukemee, ee shetani. Naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kikinga kilichotolewa motoni? Jambo la pili anasema mambo ya kukemea shetani. Leo tunataka kukemea shetani. Because sasa si wakati wa Zakaria. Sisi tumepatiwa nguvu na mamlaka. Si Mungu atamkemea, sisi ndiyo mabwana. Na diposa tumetiwa mafuta. Tukemee shetani aliyekaa katika mkono wako wa kulia. Bwana asifiwe sana. Mwathani yagocwo. Aliyekaa katika mkono wako, fanya nini? Ili usifaulu katika maisha. Sababu mkono wa kulia ndio unapokea pesa. Amen. Nimeenda Isiri siku moja, nikapatia hao Waislamu pesa na mkono wa kulia. Nikampatia na kushoto akakataa. Nikampatia na mkono wa right akaniambia sawa. Na yeye akanipatia na mkono wa left. Kwanza aliwekelea hapo, nikamwambia wewe, nipatie pesa vizuri, si nimekupatia kwa heshima. Akaniangalia, akashindwa mami nani, akanipatia vizuri na heshima. Angalia jirani yako, mwambie unapatianaga pesa aje. Wengine wanatoaga sadaka na kimodho hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wanajua the right way to give. They always give you in the left. Go to them. Go and do the study of them. They are good brothers. But what they do to your life, wanakupatiaga na left hand. Alafu magaciigĩrĩra metha igũrũ. Itikunengeraga? Maikagia ũguo. Wangapi wame experience hizo vitu? Ni kweli ama sio kweli? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. So lazima uulize, shetani anasimamaga mkono wa kulia kwa nini? Kwa sababu kufaulu kwako, the Lord will always bless the right hand. Bwana asifiwe. The power is in your right hand. Amen. Bwana asifiwe. Hey, angalia jirani yako muulize, what is your right hand? Ni mkono wako wa kulia ni mgani? Unaweza kuwa mkono wako wa kulia si right hii. But now I am coming down to you. This might be your business. Shetani alisimama kwa mzee wako akijaribu kufanya biashara, hazifaulu. Lakini ni shetani alisimama, si bidii hatii. Anaweka bidii kila siku. Kuna mtu ako hapa ako na kipawa, lakini kile shetani alifanya, alisimama mkono wako wa kulia, anashindanaga na wewe. Ukiambiwa ni wewe unaongoza, kunafanyika kitu, hauwezi kuongoza. Bwana asifiwe sana. Ukiambiwa ni wewe unaongoza, unafanya ka mistake. Leader wa praise and worship anakuambia uongozi. Pastor anasema na huyo mtu atolewe kwa praise and worship. Ni shetani anapigana na wewe tu. Alisimama katika mkono wako wa kulia kwa ile maono uko nayo. Kanisa kama letu unaweza simamiwa na shetani. Mkono wako wa kulia kazi yake unahubiria watu, ana kazi yake ni kutoa, anatoa watu. Sababu ananyonya nguvu zako zote. In your right hand, that is where your power is. That is where your strength is. Shetani anaweza kuingilia mke wako akae katika right hand yako, ni your wife. Na kuambia ukitokea kazi hivi unakuta shetani kwa nyumba. Kumbe alikuja asubuhi ulipotoka. Sasa unasukumana naye usiku, usiku wa manane anafanya nini? Anaondoka. Anakaaga mkono wako wa kuume, ana make sure hakuna amani, hakuna kuendelea, hakuna kufanikiwa, kwa sababu kazi yake ni kushindana na wewe. Na Mungu akemee huyo shetani Aliyesimama katika upande wako wa kulia katika jina la Yesu. Aidha katika biashara, aidha katika familia, aidha katika kanisa mahali tumetoka. May the Lord rebuke the devil in the name of Jesus. Come on, somebody say a bigger amen. Hallelujah. Wewe umechaguliwa. Hey, hallelujah. Kuna mtu amechaguliwa kama huyu kuhani, lakini shetani alisimama. May God deliver you from today in Jesus name. Bwana na akemee huyo shetani aliyesimama kuzuilia progress ya hii region. May God have mercy in the name of Jesus. Come on, somebody say a bigger amen. Mstari wa 3 inasema hivi: basi Yoshua alikuwa amevalishwa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Listen, when your right hand is holded, you are always dirty in life. Unakuwa na maisha machafu, hauvai nguo ziko sawa, hauishi ile maisha iko sawa. Let me tell you, mtu ni nguo. Salimia jirani yako, mwambie mtu ni nini? Mtu ni nguo. Ngoja tutoe nguo, tukitembea tutoe nguo leo, ndio utaona maajabu. Utaona nyama zingine zimekaa fani, lakini si wewe unajua vile zinakaaga. Angalia jirani yako, mwambie ule merebeka juu ya nini? Kiatare nguo citũmaga mũndũ atuĩke mũndũ. Haleluya. Bwana asifiwe. Wengine wetu zile nguo tumevaa haziko sawa. Now when come to the spiritual life, Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Because your right hand spiritually is holded. Lazima uvae nguo ambazo haziko sawa. Zile nguo uko nazo si safi. Zile nguo uko nazo zimechakaa, hauwezi jinunulia nguo ziko sawa. Bwana asifiwe. Wengine wetu mmeingia katika shida za kudanganya, za kuteseka. Hauwezi kuishi maisha mazuri kwa sababu ya nguo, mikono yako ilikamatwa. So hauwezi kuvua nguo ziko sawa. Mwathani agocwo. Ambiwa sasa Pastor Koheredo tulikuwa tunacheza mpira na madada tukiwa shule, alafu unafungiliwa mkono hapa nyuma, na kuambia unagonga chini na kichwa. Unatembea hivi ukienda kuoga mpira, na kuambia unakuta hauna balance. Wangapi walicheza mpira hivyo? Naona ni mimi nilikuwa siku hizo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Sababu right hand yangu anajua nikiachiliwa hakuna mdada atashika hiyo mpira. Nikeguire, Bwana asifiwe. Ukifukua right hand unazungushwa na kila mtu. Kila mtu. Bwana asifiwe. Nakwambia mimi ningeona utanishinda kupiga vita. Unajua tu nilikuwa tunapigana tukiwa vijana. Nijue utanishinda vita. Nijue hii vita mimi sitashinda. Nilikuwa na time mkono wa left. Hallelujah. Angalia jirani yako mwambie alikuwa na time mkono wa nini? Mimi nikishika mkono wa right hivi nazungusha na hivi. Unajua sasa huwezi fanya kitu. Umeshazungushwa mkono. Umeshazungushwa mkono hivi. Bwana asifiwe. Nikishika hiyo mkono nazunguka hivi, unalia kama mtoto. Vita nimeshinda. Vita nimefanya nini? Haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani, lakini nishike nini? Wewe nipiga magumi, lakini nikishika hiyo mkono lazima nitakuangusha. Lazima utasurrender. That is how the devil has done to us. Shetani alishika mkono akaulalia. Akajua hauwezi jinunulia mavazi mazuri, hauwezi ishi maisha mazuri, hauwezi kuwa na kanisa nzuri, hauwezi kutumika vizuri kwa sababu ile mavazi inaonekanaga haiko sawa. Amen. Kuna watu wako na mwito mkubwa lakini hawana mavazi ya kuenda mbele ya watu. They don't have favor. Hey, hallelujah. Mavazi ni kuwa na kibali. Angalia jirani yako mwambie hauna favor. Unaanza kabiashara kanakauka hapo. Hakana favor.
Unaimba wimbo hapa praise and worship, unafikiria umetoa wimbo. Modo wako ulia Ngai, no rwimbo rũngĩ ũragire wa kũina. Ulikosa wimbo ingine ya kuimba. Bwana asifiwe. Haleluya. Unanunua nguo kwa sababu na wewe hauna kibali, unanunua nguo mpaka watu wanakuangalia unakuwa funny. Ni zile nguo umevaa because your right hand has made sure ya kwamba hauna kibali. Hauwezi kupendeka mbele za watu. Sababu mavazi ndio inafanyaga mtu apendeke. Angalia jirani yako, mwambie siku ya harusi binti harusi anavalishwa nini? Akivalishwa mavazi kila mtu anataka kufanya nini? Na alikuwa amevaa mavazi mabaya jana. Kwanza alikuwa amevaa trouser na hakuna mtu alitaka kumwangalia. Lakini asubuhi hiyo juu ya mavazi yake kila mtu anataka kufanya nini? Siuangalie jirani yako, mwambie badilishiwa mavazi. Ero sio nguo nicio citũmaga mũndũ endeke. Hey, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nilihubiri na suti imeraruka na huku nyuma na sports. Bwana atukuzwe. Basi kwa hiyo naweza kukumbuka nilikuwa nasimama hivi. Unafikiri ya kwamba ni style, si style. Kuna kitu naficha wapi? Alafu mimi nilikuwa na nguo za kuomba. Angalia jirani yako mwambie nilikuwa na nguo za nini? Trouser moja ilikuwa ya green. Ilikuwa mkubwa kuliko mimi. Kwa hivyo naifungia hapa na ninaifunga mbele. So iko na slip mbili, ya hapa na ya hapa. Alafu niambia nisimame mbele ya watu niambie Bwana anaweza. Watu wananiangalia. Wanaangalia ninakaa kana fani. Unajua kana fani? Bwana asifiwe. Unakaa na koti imeungua huku. Sasa kuna watu wengine kiroho waliungua wapi? Wengine wako na oversize. Wanaimba hivi, anaimba. Wakitembea watu wanaona nini? Unajua nguo oversize hakuna kitu baya kama nguo oversize. Na mostly za wadugu, kwa sababu koti ukivaa inakuwa mrefu inakuja mpaka hapa. Utokera magoti maraihu. God have mercy. Kwa hivyo kuna watu wako na mavazi hivyo kwa kiroho. Nani aliwavalisha mavazi mengine machafu? Bwana asifiwe sana. Sikia mstari wa 4 inasema hivi. Mstari wa 4 inasema, naye huyo akamjibu akamwambia waliosimama mbele yake, akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yule, tazama ameondolewa uovu.